Kpnazebuu. Mikasa na maisha ya mapenzi, visa na vituko vingi vingi.
Nyawe vipi?
Samani babu, hapa hatufundishi tuition.
Oh mama, kwa akili zako timamu, umeona sisi tunaulizia tuition hapa.
God have mercy upon us.
Samani, labda ungeenda kuangalia huko nyumba ya jirani. Hapa kweli hatufundishi tuition.
Nye twendeni ndani bwana.
Hiyo huko hakuna tuition.
We mama, nepo basi ataka uchawa hapana. Sisi hatutafuta tuition hapa.
Hui, chawa. Mimi sio chawa. Basi jamani, huwa hatugai vipi? Nyi watoto si murudi.
Nye, si umeona anti anaangalia kipindi chake. Huyo si anti, ni mami.
Hapa uondoki, unaondoka unaenda wapi bila kuchukua watoto wako? Nataka mimi nifukuzwe kazi. Wewe uondoki hapa, uondoki.
Basi basi.
Hakuna kuondoka.
Mimi. Kwani naye anataka kuangalia kipindi gani? Chalalela chalala, okalela akala, kakariko kasama, kokofanto elefanto, bombabi.
God have mercy upon us.
Na wewe bibi Supu, nataka uangalie kipindi gani? Mimi nataka kuangalia movie za kichawi. Mtume! Fire, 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 fire.
God have mercy upon us.
Ehe, vipi hapa?
Bora mamangu umekuja. Hiki kipindi kwani umekitoa wapi? Na ni kina miguvu hicho. Kwani unakipikiaga ugali wa simenti? Eti mama umetokea wapi?
Nimetokea Mbeya kule kwa bibi Tukuyu.
Nilijua kumbe ni bogus.
Tusu. Em, nenda kaendelee na kazi.
Sawa dada.
Ehe. Vipi?
Vipi kuhusu nini? Nimevileta hivi vitoto vya mume wako kwa ajili ya likizo. Nyie kila siku mnakuwa mnanilimbikizia mimi.
Na hao wawili mbona siwajui?
Wao wajui, lakini mume wako anawajua vitoto vyake vyote. Kwa hiyo pambaneni navyo na ni vikojozi bala.
Lakini baba, hata kama umevileta likizo, ilitakuwa utoe taarifa, sio unavileta tu hivyo hivyo bila hata kutoa taarifa jamani.
Jamani. Lakini hapa si ni nyumbani kwa baba yao. Taarifa ya nini tena? Na kama unataka taarifa, basi wewe unaangalia ITV kila saa 2 usiku wanaonyesha taarifa habari.
Okay.
Kwa elimu tutaonana basi likizo ikishaisha. Mimi ngoja nikajigote.
Nyie simwache kuchezea remote.
Hatuwachi kwa sababu remote ya baba yetu.
Aya, acheni kugombana na remote na mweke hapo.
Kwani huyu ni nani? Nishakwambia huyu ni mami. Ni mama Kambo.
Ififiana au watu wazima wafupi?
Mimi!
Maajabu.
God have mercy upon us.
Halo.
Yes, niambie my dear.
Kuna wageni wako wako huku nyumbani. Fanya haraka uje. Ukichelewa zaidi ya nusu saa utanikuta, unakuta nimeondoka hivyo.
Wageni? Wageni gani tena?
Nimekwambia fanya haraka njoo utawakuta huku nyumbani. Ukichelewa unikute naondoka.
Ah, sawa. Hata hivyo mimi siko mbali na nyumbani. Niko hapa getini tu.
Ehe, fanya haraka ndo uje sasa.
See tomorrow, I want to baby. To me, I want to know. See tomorrow, I want to crazy. And I got in this stream. This
Kissy face, kissy face.
tomorrow, I just crazy. Don't mean.
Wewe. Imekuwaje nimegonga muda mrefu hujafungua mlango? Kwanza hii tabia ya kufunga milango umeanza lini wewe?
Hii sio mimi nimefunga mlango.
Mimi nimefunga mlango, kumbe kuna kibwengo humo mjini au shetani anafunga milango. Ni nani anayefunga mlango kama sio wewe?
Huyu ni hao hapo.
Mtoto amekuja. Nani kawaleta? Kubwa. Ila watoto. Haya, wamelala saa ngapi tena? Naila. Joan. Supu. Queen.
Mke wangu.
Naomba uniambie watoto wawili ni kina nani? Maana mimi hapa namfahamu Naila na Queen. Ndio watoto wako ambao ulizaa na wanawake zako huko nje. Hao wengine je?
Mke wangu, sidhani kama hapa ni mahali sahihi kuzungumzia hizo mada. Tafadhali, kama itakupendeza naomba tukazungumzie chumbani please.
Hii umwe, zungumzieni hapa hapa ili ambao tujaanza mambo ya kikubwa tujifunze ili tusije tukaharibu hapo baadaye.
Alafu wewe acha kihelehele wewe. Acha kihelele, fuata kilichokuleta humu ndani. Mambo ya ombeombea acha.
Msobire, kalikuwa ni kaushauri tu.
Ushauri wako peleka Angaza, acha kelele. Ebo. Shauri. Ebo.
Ehewe dada. Baba alisema hivi, ushauri peleka Angaza. Huko Angaza ndo wapi?
Angaza ni sehemu tu wanaotoa ushauri na saa.
Basi huko ndo kuzuri tupeleke.
Hii, umo munganyangalelaga niwapeleke Angaza mkafanye nini?
Sisema anatoa ushauri na saa.
Ndio.
Basi peleke sasa. Wakishatupa ushauri na saa, ushauri wao tunauacha, tunaondoka na saa.
Hii msinichanganye, alafu nyinyi mnaniweka mimi kikatuni. Mtu mzima mnanifanya mimi kikatuni. Habari za kuniletea mambo ya kitoto mimi sitaki. Changanye. Yaani mna kazi ya kunichanganya changanya, haijatoka hii mnakuja mnaleta hii.
Huyu vipi? Eti jamani, kwani hamtaki saa? Unataka. Tunataka. Sasa nikachanganyikiwa.
Punguza jazba mke wangu. Haya mambo yanazungumzika.
Yanazungumzika kivipi? Naomba kwanza unaeleza watoto wawili ni kina nani? Maana mimi pale nawatambua watoto wawili tu, Queen pamoja na Naila. Hao wengine vipi?
Okay. Pale kuna Joan pamoja na Supu ndo ambao watambui. Hao ni watoto ambao katika ujana wangu naweza sema nilizurura zurura nikateleza kwa bahati mbaya na mabinti fulani ndo wakapatikana. Na wale mabinti wamewapeleka pale likizo kwa mzee, so wakaona sio mbaya kuwaleta hapa likizo.
KP, watoto wengine tena. Likizo iliyopita umeleta watoto wawili. Likizo hiyo unaongeza tena watoto wengine wawili. Likizo inakuja sasa utaniletea watoto sita wewe hapa.
Hapana bana baby, usiseme hivyo. Wale wamekuja ni kwa sababu mzee wangu ameshindwa kuamudu kukaa nao. Umeona? Kwa hiyo ndio maana amewaleta hapa likizo, lakini wewe mke wangu basi fanya kama unaishi nao kama watoto wako eh.
Wewe. Mimi siwezi. Siwezi kabisa, siwezi. Hem, niache. Mimi siwezi bana.
Sasa huwezi kitu gani wakati nimekwambia wanakaa likizo likizo kisha anaondoka makwao? Wewe kinachokushinda nini hapa?
Basi sawa mume wangu, tufanye hivi. Wenyewe umekuja likizo na mimi niondoke nikajipe likizo. Vikiondoka nitarudi nyumbani kwangu.
Usifanye hivyo mke wangu, usifanye hivyo.
Ah, wewe hujui tu. Mimi siwezi kukaa vile vitoto vyako ni vitundu mfano hamna, yani vitundu sijawahi kuona.
Okay. Sawa, nisikilize basi na mkakati hapa. Nimepata shauri moja. Kuanzia sasa hivi, yani tuseme kuanzia kesho, vitakuwa vinaenda tuition kuanzia asubuhi, vinashinda huko vinarudi hapa usiku. Hapo vipi?
Hapo kidogo afadhali. Hapo kidogo nafuu. Mimi vile vitu vyako siwezi kukaa navyo nyumbani, yani siwezi. Bora viende tuisheni, virudi jioni. Mimi siwezi.
Basi sawa, usinune cheupe.
Ah, bwana niache bwana.
Nakasirika.
Niache bwana, mtu unazaa kama nini yani unazaa yani huku watoto huku watoto, yani kila mahali unaacha mbegu. Sijui ukoje. Utafikiri nenda kazi ujaze ulimwengu uliambue peke yako.
Ukisikia kizaazaa ndio hiyo. Basi acha mimi ngoja niende nikawaambie kwamba kuanzia kesho vinaenda tuition. Mchezo umeisha.
Wewe.
Njoo kwanza.
Nini naenda kuviambia kesho tuition nije.
Njoo bana.
Mwenyewe mnacheka cheka mkiniona kila.
Geuka bana. Ona.
Ha. Kudada deki. Vitanitambua hivi vitoto. Subiri. Wewe Joan. Wenzako wapi?
Wako kule. Usiruke. Luka na kudaka. Una hakika utandaka? Ndio. Niruke usiruke. Ruka.
Hey, hey, hey. Mimi matatizo gani? Wewe umepandaje hapa? Na wewe unamwambia mwenzio unaweza kumdaka wewe. Mbona unamtafutia matatizo ndo kwanza mnasikia kwanza kuja likizo unamtafutia matatizo unataka mvunjike miguu mimi nitafanya nini? Eh? Na Naila yuko wapi Naila? Naila yuko wapi?
Yule pale.
Mungu wangu we! Hey, hey. Yesu na Maria.